Barabara ile Chambeke, mnataka barabara itoke Chambeke iende Chwasini iende mpaka Ukia. Mlisema hiyo ama mkusema hivyo? Mnataka kusongesha hiyo barabara alafu itoke Ukia iende mpaka wote. Wangapi wanasema mnataka hiyo barabara itoke namna hiyo? Basi mimi nimekuja hapa kuwaambia tayari serikali ya Kenya tumetafuta pesa shilingi bilioni 1.5 ya kutengeneza hiyo barabara mpaka ifike kule Ukia. Programu ya kandarasi tayari tumetangaza kwa magazeti kufikia Januari. Mimi nitafika hapa tena kufikia Januari, sababu hii Makueni kwa mambo ya maendeleo, wakati tunajenga hatutaki Makueni ibaki nyuma. Nyinyi mnanielewa? Hatutaki Kilome ibaki nyuma. Na mimi nataka niwaambie watu wa Makueni mnisikize kwa makini. Hii Makueni imebaki siku nyingi, lakini mimi nimesema kwa vyovyote, juu chini, kulia na kushoto, mbele na nyuma, hii Makueni haitabaki nyuma tena. Sikizeni my friends, nyinyi mnanielewa? Hata kama ni kwa lazima, mimi sitaki mubaki nyuma tena. Na pia ya kwamba mimi siwachani na nyinyi. Hii mnanielewa? Hata mkinipatia kura kidogo mimi nakuja hapa. Ama namna gani? Tuko pamoja? Lakini sikizeni my friends, kwa mapenzi ya Mungu na ile kura kidogo mlinipatia, si mimi ndio rais wa Kenya? Mimi nawahakikishia hii Ukambani haitabaki nyuma tena going forward. Na nataka tena msikie vizuri, sio ya kwamba haitabaki nyuma peke yake wakati huu, hata hiyo wakati ingine serikali haiwezi kuundwa. Mimi siwezi kuunda serikali inayofuata bila ya watu wa Ukambani. Nyinyi mko tayari ama mko tayari? Mko tayari ama mko tayari? Mnataka kuendelea kukaa kwa upinzani ama mnasema twende tuunde serikali? Mko tayari tuunde serikali pamoja? Mko tayari ama mko tayari? Ndio mimi nimewakujia watu wa Ukambani, mnisikize vizuri. Hii Ukambani imechelewa kwa upinzani siku mingi, na ndio mimi nimekuja hapa kuwaeleza mapema mchana, niwaambie ya kwamba tukienda mbele, mimi sitakubali tena ikae upinzani, sitakubali tena mambo ya Ukambani ibaki nyuma kwa mambo ya maendeleo. Tunaelewana ama hatuelewani, my friends? Niko maneno manne ambayo nimekujia hapa leo. Mimi nimekuja hapa maneno yenu ya barabara, si namna hiyo? Mbali na hii barabara ambayo nimewaambia na hii daraja yenu, pia naenda kuanzisha barabara kutoka kule Emali ambayo inakuja Matiliku, baadaye itafika mpaka Ukia na iungane mpaka ifike hapa Chambeke. Mnasikia? Pia mimi ninataka kuwatangazia watu wa Makueni, ile barabara ilikwama karibu miaka 7. Ile barabara ilikuwa inatoka huko Kikima huko juu ya Nduluku. Sasa tumepata pesa ya kutosha mpaka ifike Itangini, zingine zote lazima tutengeneze, ili wakati tunajenga barabara Kenya pia barabara ili Makueni katika mambo ya maendeleo. Tunaelewana? Jambo la pili, mimi nimefika hapa kwa sababu ya title. Wananchi wengi ndio sababu hiyo leo ni kwa sababu mliniuliza ya kwamba mnataka title deeds ya mashamba yenu. Moja wananchi wa hapa mtaenda leo. Kilome hoye! Kilome hoye! Muliniambia maneno, mkaniambia bado manyumba yenu mingi haina stima.
Mimi nataka niwaulize watu wa Makueni, kuna serikali ingine imejenga soko 10 hapa Makueni? Kuna serikali ingine imejenga soko 10? Tunaelewana ama hatuelewani? Mnasema tuendelee na kazi ama watu mnataka watuletee ukabila? Tuendelee na kazi, tujenge masoko, affordable housing, tujenge mambo ya hostel, Technical Training College yenu ya hapa Kilome. Tayari tumetoa pesa 145 million ya kujenga hostels ya vijana wa Technical Training College yenu hapa Kilome. Na tunajenga hostels ya vijana 2,500 hapa Makueni County, kwa sababu tunataka vijana wa hapa, kama ni wa university, kama ni wa Technical Training College, kama ni wa KMTC, waweze kupata mahali pazuri pa kuishi, ndio tuhakikishe ya kwamba wakati tunasomesha watoto wa Kenya, pia watoto wa Makueni wako katikati yao. Makueni hoye! Makueni hoye! Tunaelewana? Na that is why mimi nasimama mbele yenu without fear of any contradiction that we are committing 11 billion shillings to construct affordable housing, to do markets, to do hostels in Makueni County, the first ever done by any administration in independent Kenya, because we want Makueni to be part of the development of our nation. Tuko pamoja jameni? Tuko pamoja Makueni? Mnasema tuendelee? Jambo la mwisho mimi nataka niwaeleze. Tumekubaliana na mimi niliwaahidi wakati nilisimama hapa Kasikeu. Mimi niliwaambia tutabadilisha mfumo wa afya. Hatutaki mfumo ya afya ambayo inawabagua wananchi wa chini. Ati ile mambo ya NHIF ilikuwa ya watu wako na kazi, watu wako na utajiri, watu wako na pesa. Mimi nikauliza, na wale hawana kazi, na wale hawana utajiri, na wale hawana pesa watatibiwa kwa njia gani? Na ndio sababu hiyo mimi nawashukuru hawa bunge, tumeenda bunge, tumebadilisha mfumo ya afya na tumesema kila mwananchi ya Kenya, kwa sababu katiba ya Kenya inasema kila mwananchi, inalazimu serikali ya Kenya kuhakikisha kwamba kuna afya ambayo ni ya hali ya juu kwa kila Mkenya bila ya kubagua kama ako na pesa ama hana pesa, kama ako na kazi ama hana.